Waislamu kwa Wakristo tunawakaribisha. Kama vile ambavyo niliwaelezea ni ya kwamba katika Biblia tumesoma tuna Mungu aliyemtuma mwanawe, lakini katika Qur'ani nilikuwa naomba kama inawezekana, kama mashehe wangekuwa wamejitayarisha, tuweze kumjadili kwanza mwanawe, alafu kesho tumjadili Mungu kama inawezekana. Maana Qur'ani inasema Allah Subhana wa Ta'ala kama wanavyomuita, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hivyo Biblia haitangazi Mungu wawili, Mungu watatu, Mungu wa nne, Mungu wa tano. Biblia inazungumzia one God. Sasa
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
ndio, ndio. Kwa hivyo Biblia imetangaza ya kwamba huyo Mungu mmoja ni Mungu mmoja wa kweli wa pekee. Mungu mmoja wa kweli wa pekee. Huyo ni Mungu wa Biblia. Anatangazwa na Biblia. Mungu mmoja wa kweli wa pekee. Sasa lazima kuwe na sifa zake. Lazima kwanza, ili awe Mungu wa kweli anafaa kuabudiwa na ulimwengu mzima. Sifa yake ni gani? Yeremia 17 mstari wa 5
Inasema 17:5 Yeremia, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
inasemaje? Ndiyo. 17:5. Ndugu yangu, inasemaje?
Inasema Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi.
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Umesoma ngapi?
17:5.
Yeremia 17:5, 27:5
Ndiyo. Inasema 27:5, mimi nimeiumba dunia hii,
inasemaje? Basi hiyo ndio nilikuwa nahitaji. Mimi sio sisi. Mimi nimeumba dunia hii.
wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uwezo wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyoshwa, nami nawapa watu kama inipendezavyo.
Ndio. Mmoja wa kweli, muumbaji. Hizo ni pointi tatu ambazo ninahitaji nipate mwingine kama huyo. Sasa ninaomba unisaidie. Kitabu kinaitwa Mathayo 16 mstari wa 16.
Inasema 16:16 Mathayo.
Inasemaje? Ndio.
Yeye Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Basi kwa hivyo hapa Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo Mungu wetu si maiti, Mungu wetu ako hai, ni mmoja wa kweli, ni muumbaji na ako hai. Mambo hayo matatu, hiyo ni sifa ya Mungu wa Biblia. Sasa ninaomba unisaidie Yeremia 10 mstari wa 10.
10:10
10:10 Yeremia.
inasema katika 10:10 kitabu cha Yeremia, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Ndio. Bwana ndiye Mungu wa kweli,
ndiye Mungu aliye hai hai.
ndiye Mungu aliye. Umeona eh? Kwanza Mungu wetu anaitwa Bwana. Bwana ni Mungu wa kweli na ako hai, ni muumbaji, ni mmoja na ana mwanawe. Hiyo usisahau. Na leo hatuzungumzii mwanawe, leo tunazungumzia yeye, yeye aliye na mwana ndiye tunazungumzia. Leo hatuzungumzii roho wake, anatupa roho wake Na alitupa mwanawe. Huyo Mungu aliyetupa mwanawe ndiye tunazungumzia. Huyo Mungu aliyetupa roho wake ndiye tunazungumzia. Hatuzungumzii roho wake, hatuzungumzii mwanawe, tunazungumzia yeye. Sifa yake ni mmoja, ndiyo.
Juu yake. Natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Huyo Mungu wetu hapa duniani, yule anayependezwa naye ni Yesu tu, ambaye ni mwanawe, anapendezwa naye na ametupa tumshikie yeye. Kwa hivyo Mungu wetu hajatupa Muhammadi, hapana. Mungu wetu ametupa mwanawe. Msomaji, Yohana 13, Yohana 3 mstari wa 16.
Mwalimu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
Ndiyo, maliza. Bali Mungu wetu aliupenda ulimwengu, na ili kujua aliupenda ulimwengu, alitupa mwanawe. Kwa hivyo Mungu wetu ana upendo. Leo nataka nijue kama Allah Mungu wa Qur'ani ana upendo, nataka nitajua leo. Kwa hivyo sifa za Mungu wetu ni hizo. Swali, kuna Mungu mwingine wa kweli ama ni Mungu wa Biblia peke yake? 44:5 Isaya
44.
5 Isaya inasemaje?
Inasema 44:5, kitabu ni cha Isaya. Inasema, mmoja atasema mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo.
Inasemaje? Ndio. Asoma 8.
8 inasema, msiogope wala msifanye hofu.
Ndio.
Je, sikukuhubiri haya zamani za na kukuonyesha, na nyinyi ni mashahidi wangu?
Ndio. Ndio.
Inasema 45:5, mwalimu, mimi ni Bwana
45:5. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine,
wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu,
zaidi yangu mimi
hapana Mungu, Mungu
hakuna nani wa kweli isipokuwa wapi?
wa Biblia
Mungu wa Biblia ndiye Mungu wa kweli.
wa kweli.
Huyo ndiye Mungu wa kweli na ndiye anafaa kuabudiwa. Msomaji, anaabudiwa na akina nani?
Mwalimu,
Nisaidie Yohana 4:24.
Yohana 4 inasema 4:24, kitabu ni cha Yohana.
24. Ndio. Safi. Maliza.
Inasema ile 24 inasema hivi, Mungu ni roho, nao wamwabuduo
Twende. Mungu ni roho, nao wamwabuduo.
yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Kwa hivyo Mungu wa kweli anaabudiwa. Mungu wa kweli yuko hai, isipokuwa Mungu wa Biblia. Huyo ndiyo Mungu wa kweli. Ukiabudu Mungu asiyekuwa wa Biblia, huyo ni Mungu wa dunia, ametengenezwa ama ni sanamu tu imetengenezwa mahali, alafu wewe unadai ni Mungu wako. Kama sio Mungu wa Biblia unaabudu leo, wewe ujue unaabudu sanamu. Msomaji, Mwanzo 1:26.
Mwalimu, Mungu akasema
Sasa hapa ni katika ubaji sasa. Mungu wa Biblia akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
alimwambia mwanawe, kwa sababu mwanawe alikuwa naye kabla dunia inaumbwa, alikuwa naye. Anamwambia mwanawe, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Mungu wetu ana mfano. Leo naomba Waislamu watuambie Mungu wao wanaomwabudu msikitini ana mfano? Watuelezee. Mimi nadhani wamesema wao ni profesa, nimesikia wakisema hivyo. Kwa hivyo natarajia watatujibu hiyo. Sasa ninaomba unifungulie Qur'ani sasa. Nisaidie Qur'ani 16:17.
Al-Karim 16:17.
Al-Karim. Sasa tunamkagua Mungu wa Qur'ani. Huyu Mungu wa Qur'ani ana sifa gani? Huyu Mungu wa Qur'ani anaweza abudiwa? Mungu wa Qur'ani ni wa kweli?
Haya, soma andiko.
Inasema ati yule anayeumba
Inasemaje? Yule anayeumba naye ni nani?
naye ni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, na atakuwa sawa na wale wasioumba?
Safi. Kumbe Mungu asiyeumba hawezi kuwa sawa na Mungu aliyefanyaje?
Aliyeumba.
Na tumeona ndani ya Biblia Mungu wetu anasema,
nimeiumba dunia hii.
Kwa hivyo yule ambaye hajaumba hawezi kuwa sawa na Mungu Wa Biblia.
wa Biblia.
Swali, Mungu wa Qur'ani sasa, wewe uliumba ama kuna yule aliyeumba? Qur'ani 92:1 hadi 3.
Inasema.
Inasemaje?
92.
92:1 hadi 3.
Qur'ani inasema.
Qur'ani al-Karim.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 92:1.
Ndio.
Inasema.
Inasemaje?
Na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu. Na kwa mchana uangazapo.
Maliza.
Na kwa aliyeumba kiume na kike.
Na kwa aliyefanyaje?
Aliyeumba.
Na kwa aliyefanyaje?
Kwa aliyeumba.
Na kwa aliyefanyaje?
Aliyeumba.
Kumbe Mungu wa Qur'ani anaapa kwa aliye Kwa aliye Ukiapa kwa aliyeumba, ni wewe umeumba?
umba. umba. Hawezi umba.
Anaapa kwa aliye Na Biblia imesema mimi ndiye Na wa Qur'ani anaapa kwa aliye Kwa hivyo wa Qur'ani hajafanyaje?
aliyeumba. nimeumba dunia hii. kwa aliyeumba. Hajaumba.
Yule aliyeumba ni nani?
Wa Biblia.
Sasa mimi ile kitu ninajua na ninafahamu ni ya kwamba Qur'ani itasema Mungu aliumba, lakini Allah hakuna mahali popote amewahi kusema mimi nimeumba. Kwanza Waislamu hawajawahi kusikia sauti ya Allah. Hakuna Muislamu anajua sauti ya Allah, hata Muhammadi hajui. Kwa nini? Tunaambiwa Muhammadi aliletewa wahai na malaika Gabrieli, lakini ndani ya Biblia manabii wa Biblia waliongea na Mungu. Hakuna mtu alikuja hapo katikati, hakuna aliyekuja hapo katikati. Manabii wa Biblia waliongea na Mungu, wakasikia sauti ya Mungu. Ndio unasikia Qur'ani nasema, hebu nisaidie Qur'ani 28:30. Qur'ani inaelezea habari za Musa. Musa torati yake iko ndani ya Biblia. Daudi injili yake iko ndani ya Biblia. Leo naomba tusizungumzie Musa, tusizungumzie Daudi, tusizungumzie Suleimani, tumzungumzie Mungu wa Muhammadi. Muhammadi amewahi kusikia sauti ya Mungu? Msomaji, hebu soma andiko hiyo.
Mwalimu, 28:30. Kitabu ni cha Qur'an.
Inasemaje?
Basi alipoufikia aliitua kutoka upande wa kuliani na bonde hilo Katika mtini.
Maliza. Kutoka mtini.
Ee Musa.
Kumbe Musa aliitwa na nani?
Na Mungu.
Maliza andiko.
Bila shaka mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Kumbe Musa ambaye Torati iko ndani ya Biblia, habari hizo zimetolewa ndani ya Biblia. Musa aliitwa na nani?
Na Mungu.
Mimi ni nani?
Mimi ni Mwenyezi Mungu.
Hakuna mahali mtume wa Waislamu amewahi kusikia sauti ya Mungu. Abadan, hajawahi kusikia. Waislamu mtuambie, Mungu wenu anaongeana? Na kama aliongea, aliongea na Muhammadi? Kama alipita kwingine pembeni, sasa mtuelezee huko, tutapambana huko dakika 10. Huko sijui aliongea sijui na nani, hiyo tutakupatana. Lakini kama hajaongea na Muhammad mseme hajawahi ongea na yeye. Hiyo msifiche. Msomaji, tumepata ya kwamba Mungu wa Biblia ameumba, Mungu wa Qur'ani anaapa kwa aliyefanyaje?
Mwalimu, Aliyeumba.
Nisaidie Qur'ani 57 mstari wa 3.
57.
57 mstari wa 3.
Qur'ani inasema 57:3.
Inasemaje? Ndio.
Yeye ndiye wa mwanzo
Yeye ndiye wa mwanzo Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa nini?
na ndiye wa mwisho. Wa mwisho.
Kumbe yule ambaye ni wa mwanzo na wa mwisho ndiye Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Na Qur'ani inasema
Yeye yeye mimi,
ye sio mi, sio mi.
Mzima haimaanishi kwamba unajua kila kitu. Lakini hapa tuliahidiana ya kwamba mada itakuwa Mungu wa kweli ni nani.
Lakini cha ajabu mwalimu kaja anatuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye ana mtoto, yani Mwenyezi Mungu ni baba. Mimi hata siwezi kumfuata. Kwa sababu gani? Nikimfuata atanipoteza. Lakini mada yetu ni gani? Mungu wa kweli ni nani dunia hii? Katoa andiko kwanza nipitie zake, alafu ndo nianze kuwafundisha watu, kwa sababu yeye hakuja kufundisha bali kupiga kelele. Yohana 17:3 kasoma. Soma hiyo.
Naam, 17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Inasemaje? Yesu anasema na uzima wa milele ndiyo huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa ukweli
Kwanza sikiliza, ukitaka uzima wa milele lazima kwanza umjue Mungu wa pekee na wa kweli. Aha.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aha. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwanza ukitaka uzima wa milele lazima uamini Mungu wa pekee na Yesu Kristo alitumwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu ambaye alimtuma Yesu Kristo ndiye Mungu wa pekee na wa kweli. Kwa hiyo tunamtafuta Mungu aliyemuumba, aliyemtuma Yesu Kristo ni nani? Nisomee Qur'ani 61:6 Qur'an.
Kitabu hiki hazina shaka ndani yake.
Tujue kwanza aliyemtuma Yesu, alafu ndo tujue yeye ndiye Mungu wa kweli na pekee.
Qur'an ngapi mheshimiwa?
Qur'ani 61:6.
61:6.
Aha.
Hiki kitabu hazina shaka ndani yake.
Inasemaje?
61:9 inasema mheshimiwa, nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema 61 ngapi?
Inasema fanya haraka, kuna muda inaenda, bado sijafundisha. 61:6.
61:6 inasomeka hivi mheshimiwa.
Aha.
Naam, 61:9.
6.
Naam, 61:6 mheshimiwa, inasomeka hivi: na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Aha. Aliposema huyu ni Nabii Isa ama Yesu mwana wa Maryam, anasemaje?
kuambia Mayahudi, enye wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli. Aha, subiri kwanza. Nabii Isa ama Yesu anasema enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mungu ambaye alimtuma Yesu Kristo ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa hajaongea kitu, kaja kusema oh ni baba baba, lakini hapa watu wote ni baba. Kule kila mtu ana familia hapa. Kama huna familia wewe bado ni mtoto, lakini wengine wote ni mababa. Hata yeye ni baba, lakini kaja kusema oh Mungu ni baba. Hiyo kwenye maandiko hakuna. Katoa Yeremia 27:5. Hebu soma Yeremia 27:5.
27:5 kitabu cha Yeremia inasomeka hivi mheshimiwa.
Inasema, fanya haraka ili nipate muda wa kufundisha.
27
27:5 Yeremia.
27:5 Yeremia inasomeka hivi.
Inasemaje? Fanyeni haraka.
Mheshimiwa, inasema hivi:
Inasemaje? Tufute kwanza hapa. Tunaanza kusafisha. Aha.
mimi nimeumbwa, mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi.
Aha. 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 Bas, acha. Anasema ya kwamba Mungu wa Biblia kaumba dunia hii. Wapi andiko? Yani Mungu wa Qur'ani amesema mimi nimeumba dunia hii. Hiyo ni maajabu kwanza. Mungu wa Qur'ani ni Mungu wa ulimwengu wote, kaumba mbingu na ardhi, ashindwe kukuumba wewe? Kwa hiyo wapi andiko Mungu wa Qur'ani ama Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba? 15:28 Qur'an. Allah mwenyewe anasema mimi nimemuumba ama mimi nimeumba. Sasa wewe kuja bisha hapa, soma 15:28 Qur'an. 28 Qur'an.
15:28 Al-Quran.
Aha.
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu mtukufu.
Inasemaje?
Anasema 15 ngapi mheshimiwa?
Anasemaje Allah Subhanahu 15:28 Qur'an.
15:28 kitabu cha utukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema
Anasemaje?
nakumbuka Mola wako alipokuambia malaika, alipowaambia malaika,
Nakumbuka. Aha. Aliposema, aha, alipowaambia, huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliwaambia malaika, aliwaambiaje?
hakika mimi
Subiri, Allah anasema hakika mimi Allah. Aha.
nitamuumba mtu kwa udongo.
Aha. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika mimi nitamuumba mtu kwa udongo. Allah mwenyewe kasema mimi nimeumba. Sasa wewe njoo ufute hapa ama upitie kule. Unaongea tu kitu ambacho hata hajaandikwa. Soma Yeremia 10:10 kasoma. Anasema sijui Bwana, hebu soma hiyo.
10:10 Yeremia.
Yeremia 10:10 inasomeka hivi. Yeremia 10:10 inshallah mheshimiwa, inasomeka hivi.
Inasemaje?
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Aha. Anakuja kusema kwamba Bwana ndiye Mungu wa kweli, lakini hapa nashangaa kuna mabwana wengi. Kila mtu alikuwa bwana na hata sasa hivi kuna mabwana wengi. Namuongezea bwana mwingine. Soma Qur'ani 96:1 ufafanuzi.
91
96:1 Qur'an ufafanuzi, soma. Kuna bwana mwingine namuongezea aje aseme yule ni Mungu wetu. Yule ni bwana mwingine, soma haraka.
91 ngapi? Aya ngapi?
96:1.
96:1 mheshimiwa, inasomeka hivi.
Aha.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, naapa kwa usiku ufunikapo.
Anasemaje? Ufafanuzi soma.
Ufafanuzi ngapi? 4.
Aha. Soma kwanza 96:1 ufafanuzi.
96.
96.
96
1 ufafanuzi.
96:1 ufafanuzi inasomeka hivi.
Aha.
Andiko inasema mheshimiwa, tumetangulia kusema.
Aha. Fanya haraka.
Inasema inasomeka hivi mheshimiwa.
Inasemaje?
99.
96.
99.
96. 96.
Inasomeka hivi.
Aha. Suratul Iqra.
Tumetangulia kusema katika sura tumetangulia kusema katika sura ya Duha.
Aha. Aha.
Maelezo ya aya Bwana
Subiri kwanza, rudia tena.
Maelezo ya aya ya 8.
Aha.
Bwana wetu Muhammad.
Unaona hata Mtume Muhammad ni Bwana, na yeye kaja kutuambia Mungu ni Bwana na Mtume Muhammad ni Bwana na kuongezea Mungu wa pili yule. Kwa hiyo chukua na Mtume Muhammad ni Bwana wako. Anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaumba. Katoa Qur'an 92. Soma 92:1 Qur'an. Fanya haraka nipitie zake.
92 1 Qur'ani inasomeka hivi mheshimiwa.
1 Qur'an. Inasemaje?
Naapa kwa usiku ufunikapo kila kitu.
Aha. Aha.
Na kuwa mchana unaogazapo.
Aha. Unaona, endelea.
Na kwa aliyeumba
Subiri kwanza, na kwa aliyeumba
kiumbe na kike, Kiume na kike.
kiume na kike. Huyu hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamfundisha jinsi ya kuapa. Anamwambia Muhammad, sema na hapa kwa aliyemuumba kiume na kike, sio Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa. Kwa hiyo hapa unatakiwa usome kwanza, uende madrasa ukafundishwe ndio ujue maana ya Qur'ani. Qur'ani haisomi hivyo. Hata Mungu wako hajaumba. Na kama tukienda hivyo hapa tutadhalilishana tu bure. Kwa sababu gani? Hata Mungu wako hajaumba. Nisomee hebu kidogo Isaya 42:11. 45:11 Isaya. Hata Mungu wako hajaumba. Kama tukienda tu hivi, soma hiyo.
Isaya ngapi mheshimiwa?
Isaya 45:11.
45:11 Isaya mheshimiwa inasomeka hivi.
Inasemaje?
45
11 Isaya.
Inasema 45 ngapi?
Aha. 11. Fanya haraka, nataka kuwafundisha hao wote wameumbwa na nani? Wanataka wanasai wanamsubiri Mungu wao wamsikie. Fanya haraka, nataka kumfundisha Mungu wa kweli ni nani hapa duniani. Watu wana hamu.
Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake.
Aha. Unaona, Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake, na yeye katuambia Bwana ni Mungu. Kumbe Mungu wako ana muumba wake, kumbe yeye hajaumba, ana muumba wake. Huyo hapa andiko Isaya, kuja pitia hapa Isaya 45:11 inasema Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake. Kwa hiyo Mungu wako ana muumba wake. Tukienda hivi nishakwambia hatuwezi kufundisha umma hapa, tunaanza tu kupita pita kona kona. Alafu kasema katoa na 8. Soma kwanza. Kwanza acha hiyo, sitopitia. Soma Qur'ani sura ya kwanza aya ya kwanza ufafanuzi. Tumfundishe sasa Allah ni nani? Mungu ambaye aliumba ulimwengu mzima ni nani? Tumfundishe kwanza. Tunaanza kwa sababu muda inaenda.
Umesema mheshimiwa.
Qur'ani sura ya kwanza aya ya kwanza, Suratul Fatiha.
Naam, mheshimiwa.
Ufafanuzi. Kwanza Allah, ukisikia Allah inamaanisha nini? Lazima umjue Allah ndio umzungumzie Mungu wa kweli. Lakini kama umjui Allah huwezi ukamtafuta Mungu wa kweli. Soma hiyo.
Sura ya kwanza aya ya kwanza mheshimiwa inasema hivi.
Ufafanuzi, ufafanuzi.
Ufafanuzi.
Asije akasema wewe umesema aya ya kwanza na umesoma ufafanuzi. Lazima tutaje ufafanuzi, soma hiyo.
Katika kwanza kila jambo njema.
Kuna sehemu kuna alama kule.
Alama. Jina la Mwenyezi Mungu.
Jina la Mwenyezi Mungu.
Tamko Allah.
Kwanza ukisikia neno ama tamko Allah,
halitumiki ila kuwa ni jina la Mwenyezi Mungu.
Unaona, mtu ukisikia tu anasema Allah, hajasema tu bure, bali ni jina ya Mwenyezi Mungu,
Jina la mwenye kumuumba.
Mwenye kuumba. Alafu mtu ukisikia anasema Allah, anamaanisha jina ya aliyeumba mbingu na ardhi.
Kama vile inavyotumika,
Kama vile inavyotumika
tamko Mwenyezi Mungu.
Unaona, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Allah maana yake ni Mwenyezi Mungu, na katika dunia nzima hakuna Mungu muongo anaitwa Mwenyezi Mungu, hakuna.
Kwa Kiswahili, kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiyo tafsiri ya sawa ya Allah.
Unaona, Mwenyezi Mungu ndiye tafsiri ya sawa ya Allah. Ukitaka kumjua Allah lazima umtaje Mwenyezi Mungu, ndiye tafsiri ya kweli ya Allah. Kwa sababu gani? Kuna watu wanaabudu ng'ombe, ukiwauliza wanasema huyu ni Mungu wetu. Hawezi kusema Mwenyezi Mungu, hapana, wanasema huyu ni Mungu. Na Mungu katika Kiswahili kuna wingi, kuna Mungu, kuna miungu, lakini ukiuliza jina yake wanakuambia huyu ni ng'ombe, yaani Mungu wao anaitwa ng'ombe. Lakini sisi anaitwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana jina 1700.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina ya Allah.
Kumbe Mwenyezi Mungu anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani tunamtafuta sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifa gani kwanza? Hebu soma Qur'ani 22:5 Qur'an.
22 5 Qur'an.
5 Qur'an. Tumjue kwanza Allah kafanya kazi gani sisi hapa duniani. Kafanya kazi gani Allah? Soma hiyo.
Enyi watu,
Enyi watu, nyinyi nyote ni watu hapa mnanisikia. Enyi watu,
kama mumo katika shaka,
kama mko katika shaka
juu ya ufufuo,
juu ya ufufuo, yani juu ya ufufuo, kuna watu hawaamini kwamba watafufuliwa siku ya kiyama.
Mnaona hamkiniki
Hamkiniki Kufufuliwa.
kufufuliwa. Basi tazameni,
Tazameni, nyinyi nyote mnatakiwa mtazame, sikiliza hapa.
Kama nani, naam, namna tulivyoumbwa.
Sikiliza kwanza. Hapa kuna walimu wa science wasikie, kama na watu wengi wameenda shule hapa wamesoma science. Usikilize hii andiko na ya science iko sawa kabisa, watu ambao wamesoma science wanajua. Sikiliza jinsi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba. Endelea.
Kwa hakika kwa udongo.
Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Nabii Adam ama baba yetu Adam kwa udongo.
Mzee wenu Nabii Adam.
Unaona, mzee wetu ama baba wetu Nabii Adam aliumba kwa udongo.
Kisha tukawa tunakuumbeni nyinyi kuamani
Sasa subiri kwanza. Allah anasema kwa kisha na nyinyi tumewaumba kwa manii. Manii kila mtu anajua.
Mbegu ya uhai.
Mbegu ya uhai, yani wazungu wanasema sperm.
Kisha yanageuka kuwa kipande cha damu.
Kisha yanabadilika hiyo sperm inakuwa kipande cha damu. Nafundisha science hapa. Kama hujaenda shule, chukua kalamu uandike hizi 22:5 Qur'an. Endelea.
Kisha huwa kipande cha nyama.
Kisha huwa kipande cha nyama.
Kinachoumbika,
Kinachoumbika,
kinachofanyika, Sura.
kinachofanyika. Endelea. Unaona, kisha kile kipande cha nyama kinaumba, anaifanya sura.
Na kisichoumbika, kinachofanyika.
Angalia vizuri msomaji, usinipeleke wrong side.
Na kinachoumbika, ili tukawabainisheni
Tukawabainisheni
kudra yetu.
Kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ni kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jinsi ambavyo ameumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameumba kila kitu, ametuumba sisi katika daraja nyingi sana. Wanasayansi wanajua. Imebaki dakika 5. Nisomee Qur'ani sura
Sura ya 6
aya 101. Allah ndiye aliyeumba kila kitu hapa kwa ushahidi wa huu.
101.
Aya 101 inasomeka hivi mheshimiwa, yeye ndiye muumba wa mbingu
Ehe. Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
na ardhi Na inamkinikaje awe na mwana?
Inamkinikaje Awe na mwana? Unaona, yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana mtoto. Kaja kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto, lakini hiyo sio kwenye mada. Alikuwa ameenda Ronsa, lakini namrudisha saa hii. Kwa hiyo Allah hana mtoto. Endelea andiko.
Hali hana mke,
Hali hana mke.
naye ndiye aliyeumba.
Aha. Hii ni swali kwanza. Inasema Mwenyezi Mungu anawezaje kuwa na mke, kuwa na mtoto hali hana mke? Ye kaja akasema Mwenyezi Mungu ana mtoto, yani Mungu wake yeye ana mtoto. Tunamuuliza Mungu wake ni nani? Nisome.
Ni watumboni kwa mama zenu.
Aha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutoa katika tumboni mwa mama zetu. Nani hajazaliwa na mama? Mkono juu. Ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awe muongo, nani hajazaliwa na mama? Watu wote wamezaliwa na mama. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ukweli na yeye ni Mungu wa kweli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ona.
Alimis.
Hebu nipe 44:6. Hapo hapo.
44:6.
Ehe.
44:6 inasema, Bwana mfalme wa Israeli.
Inasemaje? Sasa sikiliza, hii inaitwa kachumbari na kuongezea. Ate nani?
Bwana mfalme wa Israeli,
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako.
mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Anasemaje? Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Kumbe yule Mungu ambaye ni wa kweli ni yule alimuumba Israeli, sio yule aliumbwa, ni yule aliumba nani?
Israeli, Israeli.
Sasa cha kushangaza ni kwamba yeye anatuambia Qur'ani ni ya Muhammad, kwa sababu Qur'ani inasema naapa. Hapo kwanza, hebu soma hapo niambie kama iko jina sema. 92:3. Unaweka sema hapo? Hata Muhammad aliambiwa sema hapo. Hebu soma tuone hapo sema.
92:3.
Hey, inasemaje?
Inasema, inasema hivi, na kwa aliyeumba kiume na kike.
Hey, hakuna sema. Akasema ni nani asema?
Ati Muhammad.
Hapo hakuna sema. Mahali Muhammad anasema anaambiwa kul, sema. Hapo hakuna, hapo ni ara. Ara anasemaje?
Anasema na kwa aliyeumba kiume na kike.
Hey, kumbe anaapa kwa aliyeumba Kumbe sio ara aliumba kiume na nini?
kiume na kike. Na kike.
Anaapa kwa aliyefanyaje?
Aliyeumba.
Na nimetoa dalili. Mungu wa Biblia anasema mimi nimefanyaje?
Nimeumba.
Nikamuuliza andiko anipe mahali ara, anasema mimi Akatoa andiko ara asema
nimeumba. nitaumba.
Wapi kaumba sasa? Ni kitu gani ara ameumba? Hebu nisaidie 16:8 Qur'ani. Ara ameumba tu gari. Unaona hizi gari hizi? Ni kama hey, mahali gari zinatengenezewa.
Inasema, 16:8.
Inasemaje? Qur'ani.
Na amewaumba farasi na nyumbu na punda ili muwapande na wawe mapambo, naye ataumba vipando vingine msivyovijua.
Maliza. Twende. Safi.
Nayo ndiyo mamotokari.
Ameumba nini?
Mamotokari.
Na Kumbe ameumba nini?
meli. Meli.
Metokari na Sasa kama ara anaumba hii gari, unataka kuniambia anakaa wapi?
meli. Huo ni Mchina.
Anaumba gari. Hebu nipe Qur'ani 16:81.
Inasema
16:81 Qur'ani.
Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba.
Sikiliza, Allah anasema vitu alivyoviumba
amekufanyieni vitu viletavyo kivuli.
Nini?
Na amekufanyieni maskani katika milima.
Ehe.
Na amekufanyieni kanzu.
Kumbe Allah ameumba nini?
Kanzu.
Yaani hizi kanzu zimeumbwa na nani?
Allah.
Hizi zimeumbwa ama zimechonwa?
Hizo ni za kushonwa.
Kwa hivyo Allah ni mwasherehani.
Ni tailor.
Unajua hata sikutaka hii mada maana nilijua ni mzito kwao. Nikajaribu kuwageuzia wakakataa. Alafu anasema, akasema, akatoa maelezo ya Qur'ani. Akasema Allah ni Mwenyezi Mungu. Allah maana yake Mwenyezi Mungu. Na hili jina Mwenyezi Mungu haliwezi kuitwa sanamu. Si amesema hivyo?
Ndio.
Sasa mimi nakupa Allah ni sanamu. Nisaidie Qur'ani 7:181, piga fafanuzi yake.
Na katika walioharibu utakatifu wa majina ya Mwenyezi Mungu.
Sikiliza, walioharibu utakatifu Wa majina ya Mwenyezi Mungu Aha.
ni hao Makureshi na Waarabu wenzi wao, waliokuwa wakiabudu masanamu na wakiitikadi kuwa ni waungu wanawake, ima wake zake Mwenyezi Mungu au watoto wake.
Na Waarabu wenzi wao Twende. Twende. Safi.
Walilichukua jina la Mwenyezi Mungu la Allah, Mwenyezi Mungu, sanamu lao la kike Alata.
Gani? Yani wakaita wakaliitaje? Kumbe sanamu la kike linaitwaje?
Allah.
Sanamu la kiume
Allah.
Sasa wewe unasema jina la Mwenyezi Mungu haliwezi kuwa Allah. Jina la sanamu, sanamu imeitwa Alame, Alasa ni la kike. Hiyo ni Qur'ani, sio mimi nimesema, ni Qur'ani imesema. Nikajenga hoja ndani ya Waarabu. Waarabu walikuwa wanaabudu masanamu. Masanamu Mtume Muhammad alipokuja akayaunganisha, akawaunganisha masanamu, likawa sanamu moja kubwa. Hiyo ndio Waislamu wanaita Allahu Akbar, sanamu moja la Maka. Ndio naona Waislamu wanaliangalia mahali liko, kila msikiti unaangalia Maka. Ukiwauliza mnaangalia nini Maka? Ati kuna msikiti ambao uko Maka unaitwa msikiti Al-Haram. Swali, hawa watu wa huo msikiti wanaangalia wapi? Nyinyi mnaangalia hiyo msikiti, na wale kwa hiyo msikiti ndani wanaangalia kisanduku kiko hapo katikati. Hicho kisanduku kiko hapo katikati ndio kinatunza Mungu wenu hapo. Ako hapo. Huo ndio ukweli wa maneno. Sasa Waarabu, hebu nisaidie Qur'ani hiyo ukurasa wa 463. Waarabu walikuwa wanaita ara mpaka dazi. Dazi. Dazi ambayo iko na sura nzuri. Waarabu walikuwa wanasema Allah dazi. Soma hiyo, ehe.
Ukurasa wa 400
63. 63, 463 ni hapo. Maelezo hapo chini.
463.
Maelezo yake hapo chini. Sasa tunaingia huyu hara habari zake, sifa zake. Maana Mungu wetu tumetoa sifa zake. Ameumba, ako hai, ni wa kweli.
Inasema ukurasa wa 460.
Ndio. Ndio.
Waarabu kwa ujinga wao
Waarabu kwa ujinga wao
wa kuabudu chungu ya miungu,
walikuwa wanaabudu chungu ya miungu.
walikuwa baadhi yao wakiona chochote kile kikiwapendeza ukiabudu, hata andazi lililokaa kwa sura nzuri wanaabudu.
Aha. Walikuwa wanaabudu. Sasa wakiabudu hiyo dazi wataitaje?
Allah.
Wataitaje?
Allah.
Kumbe ni Sasa leo Waislamu wanatuambia wao wana Mungu mmoja anaitwa Allah.
Ndazi.
Tukahoji, huyu Allah yuko hai? Wakasema hana mtu anafanana na yeye, kwanza hana mfano. Ya pili hayuko hai. Ya pili hana mtoto. Sasa atakuwaje na mtoto na hayuko hai? Wewe umewahi kuona sanamu iko na mtoto?
Itatoa wapi?
Ndio Allah hana mtoto kwa sababu hayuko hai. Mungu wetu kwa nini ana mtoto? Msomaji, nisaidie 16:16 Mathayo.
Mwalimu, 16:16 kitabu ni cha Mathayo.
Mungu wetu anajieleza. Alafu yeye alipoingia tu alitoa 17:3 Yohana. Akasema yeye anamwamini Mungu wa Yesu. Andiko
Isaya 45:11 inasema, mwalimu wangu.
Inasemaje?
45:11 inasema
Ndio.
hii hapo, Bwana mtakatifu wa Israeli,
Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake.
na muumba wake,
Ikiingia na ni kiumbe cha pili.
Hajui Kiswahili.
Mfano ikiingia na, mfano umesema niletee maji na bakuli, vitu vingapi?
Viwili.
Jamani, Kiswahili hiki kimetoka wapi?
Tatizo tuition.
Tuko Kenya hapa, tujakuja kulala.
Aha.
Sasa hebu nisomee 22:8.
Na nini?
Qur'ani.
Qur'ani 22:8 inasema, mwalimu wangu.
Inasemaje?
Inaendelea kusema na ikasema na inakaribia kusema na ikaongea na ikasema.
Ndio.
22:8 Al-Karim inasema, na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? Na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu. Sasa ngoja kidogo.
bila, aha,
Sasa hivi tuko hapa tunamjadili Mungu wa kweli ni nani, si ndio hivyo?
aha,
Sasa Mwenyezi Mungu akashatuona na akashajua kama Ndacha atafika hapa na kujadili kwamba Mungu wa kweli ni nani. Anasema sasa, anasemaje? Katika watu Wapo ambao wanajadiliana juu ya Mwenyezi Mungu. Endelea. Bila nini?
Bila elimu.
Bila ya elimu. Endelea.
Andiko inasema wala uongozi wa kitabu chenye nuru.
Ndio. Wala uongozi wa kitabu chenye nuru. Ngoja sasa, hapa tumekuja tunamjadili Mungu wa kweli ni nani, si ndio hivyo?
Aha.
Sasa ametuambia yeye, amekuja hapa amesema anasema ni Mungu. Sasa hebu tumwangalie, hebu fungua 23:19 kitabu cha Hesabu. Amesema yani Mungu wake tulikuwa tunataka tujue ni Yehova au ni Yahu au ametuchanganya changanya hata tujajua nani tumzungumzie. Endelea vizuri maandiko.
Unasemaje?
23:19 Hesabu.
Hesabu 23:19 mwalimu wangu inasema.
Inasemaje?
Hii hapa 23:19 inasema Mungu si mtu
Inasema Mungu si mtu
aseme uongo.
aseme uongo. Mungu si mtu aseme uongo. Maandiko anasema Mungu si mtu. Tumwangalie Mungu wake ndacha ni Mungu au ni mtu? 15:3.
Kitabu gani?
Kutoka.
Kutoka 15:3 inasema.
Inasemaje?
Inaendelea kusema na ikaongea ikasema 15:3 Kutoka inasema Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ni mtu wa vita. Amekuja hapa akasema Bwana ni Mungu, kumbe Bwana ni mtu. Kwa hivyo sisi hatuna Mungu mtu, tuko na Mungu, na Biblia inasema Mungu si mtu. Yeye amekuja hapa kutuambia Mungu jina lake anaitwa Bwana, na Bwana kwenye Biblia ni mtu wa vita.
Bwana,
Kwa hivyo Mungu wake ni mtu, lakini Mungu wetu sisi si mtu.
si mtu,
Na kama ni mtu, wacha tuhakikishe vizuri. 32:24 kitabu cha Mwanzo. Endelea.
Mwanzo 32:24 inasema.
24 Inasemaje?
32:24 Mwanzo inasema mwalimu wangu.
Endelea.
24 inasema
Ehe.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye,
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana na Yakobo. Endelea.
Mweleka hata alfajiri.
Ndiyo.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo ufungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja lake Yakobo.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, ndiyo. Endelea. Pakateguka Ndiyo.
Alipokuwa akishindana naye,
Ndiyo. Alipokuwa akishindana na Mungu na huyo mtu. Endelea.
akasema, niache niende,
Akasema, niache niende,
maana kuna pambazuka.
Endelea. Ndiyo.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza, jina lako wewe ni nani?
Akasema Yakobo.
Akasema Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, kwa maana
Ndiyo. Jina lako hutaitwa tena Yakobo, Ndiyo. Endelea. Maana
umeshindana na Mungu.
Shindana na Mungu. Kumbe yule mtu ambaye alikuwa anashindana na Yakobo alikuwa ni Mungu, lakini Biblia imesemaje? Ni mtu. Tunaelewana vizuri? Yaani huyu Ndacha amekuja hapa kutufundisha Mungu anaitwa Bwana, lakini Bwana kwenye Biblia ni mtu. Kwa hivyo sisi hatuna Mungu mtu.
Na hapa watu wote ni watu hapa.
Ndio akaja hapa akasema, yani Mungu wetu sisi ni sanamu, si ndio hivyo?
Aha.
Yaani nacheka kweli. Hebu nirudia hiyo 38:4 kitabu chake cha Qur'ani hicho.
Qur'ani
Sasa tukiwa watoto wadogo tunafundishwa alif b t c mpaka sasa tumekomaa.
30 na ngapi mwalimu?
Ndio, endelea.
30 na ngapi?
38:4 Qur'ani.
38:4 Qur'ani.
Ndio, inasemaje?
Inasema na walistaajabu kwa jibu, walistaajabu kwa jia mwonyaji anayetokana nayo.
Inasema ndiyo mwonyaji Endelea.
Wakasema makafiri,
Akasema makafiri,
huyu ni mchawi muongo.
Endelea. Endelea.
Oh, wamefanya miungu
Amewafanya miungu.
Oh, amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja tu.
Ndiyo. Miungu wote kuwa Mungu mmoja. Alafu akasema sasa, yaani huyu Muhammad amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja. Wanaosema ni makafiri, ama Kiswahili kikoje? Makafiri ndo wanaosema amewafanya miungu, kwa sababu katika mji wa Maka watu walikuwa wakiabudia masanamu na masanamu haya yalikuwa na majina. Kwa hivyo Muhammad alipokuja akawakataza, wacheni kuabudu masanamu, tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Wale masanamu waliokuwa Al-Kaaba majina yao yanaitwa Allah au yanaitwaje? 53:18 tumfundishe Qur'an.
53:18 Qur'an inasema, Suratul Najm inasema 53:18
Inasemaje? Inaendelea. Ndio.
Kwa yakini, aliona Nabii Muhammad
Kwa yakini aliona Nabii Muhammad
mambo makubwa kabisa, katika alama, yani kudra za Mola wake.
mambo makubwa kabisa katika alama, ndio. Endelea.
Je, mmewaona Lata na Uzza?
Je, mmewaona Lata na Uzza? Sikiliza sasa, hapo ndo majina ya masanamu yanaanza. Mmewaona Lata na wapili huyo na Uzza.
Uzza na Manata.
Endelea. Watatu na watatu na Manata, masanamu matatu. Je, mmewaona Lata sanamu wa kwanza na Uzza, ikiingia na ni wa pili na Uzza, alafu njoo tena urudie hapa 45:11 Isaya, tumeshikunganishi cha neno lingine la pili.
Tatizo Kiswahili.
Ndiyo. Endelea sasa. Mmeona Lata na Uzza na Manata, majina masanamu wangapi?
Watatu.
Mwenyezi Mungu hawezi kuwa sanamu. Amekuja hapa akasema, Mwenyezi Mungu ameumba. Mwenyezi Mungu anaumba. 78:11 Qur'an. Twanga hiyo.
78:11 Al-Karim inasema 71
Inasemaje? 18 11 78:11.
74:11 mwalimu.
Kompyuta zina virus, twende.
70
78:11. Hatubahatishi maandiko. Endelea.
Usiwe kama ndacha.
Hatubahatishi sisi.
Inasema na tukaifanya mchana kama kufufuka.
Ndio. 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 Hapana.
Na kuambia 74.
74:11. Endelea sasa.
Kidogo unajua washaanza kusoma dua zao.
Ndio. Hazina kitu.
Niache, niache mimi na
Ndio. Mungu anasema dharni wa man khalaqtu wahida, niacheni na yule niliyemuumba mimi peke yangu.
aha.
Anaumba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaumba. Hakuna yeyote ambaye ana sifa ya Mwenyezi Mungu alafu asiumbe, hakuna. Na hapa atakuja hapa toe 3:45 na 49, namsubiri hapa kama Yesu aliumba, Yesu aliumba, huo ni mtego huo, namsubiri hapa.
Ni mtego.
Alafu nitakuja nimpatie dozi zake baadaye. Naam. Kwa hivyo acha ni mdhaifu wa maandiko na tumekuja tu kuwakosoa kidogo na kuelimisha kwamba hapa alichokuja kufundisha hajakuja kufundisha Mungu wa kweli nani, kwa sababu Mungu ana jina lake specially, na sisi Mungu wetu anaitwa Allah. Ndio maana anasema katika Qur'ani 17:111 anasema yeye muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, na hilo ndio jina lake, na majina mengine anayo, lakini sasa yeye hajakuja hapo kutuambia Mungu wake ni Yesu au ni Yehova au ni Yahu au ni nani, kwa sababu Mungu ana majina yake. Yehova kwenye Kutoka 6:2, Yahu katika Zaburi 68 mstari wake wa 4, alafu Bwana katika kitabu cha Zaburi 103. Nadhani hapo nimemaliza.
Labda ajui jina ya Mungu wake. Asalamu alaykum.
Kama hajui atakuja kutuambia Mungu wake anaitwa nani. Wassalamu alaikum.
Haya, dakika 10 uliza ujibiwe. Sasa unajua hawa watu wanauliza maswali kwa mada. Sasa muda wa maswali umefika. Sisi ndio tulianza kupeleka mada, hivyo hatuwezi kujiuliza swali. Kwa hivyo swali inatoka kwa Waislamu. Dakika 3 kuuliza, dakika 5 kujibu. Alafu muulizaji anarudi dakika 3 ili aseme kama amejibiwa ama bado. Kwa hivyo Waislamu mna dakika 3 kuuliza swali, kujenga swali ndani ya mada 3 minutes, alafu inajibiwa na dakika 5. Karibuni. Alafu tukimaliza mkutano na Waislamu, Wakristo msiende, maana tuna mafundisho mengine zaidi ya haya. Tukimaliza tu tukienda swali moja moja, Waislamu tunawaachilia wanaenda, alafu Wakristo wengine mnabaki tuweze kusoma mambo mengine. Haya, swali.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Kawaida yangu sina matatizo na sitoi andiko, nauliza tu maswali. Swali langu, wapi katika Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo inasema Allah, sikiliza, Allah siyo Mungu wa kweli. Allah siyo Mungu wa kweli. Wapi katika Biblia inasema? Asalamu alaykum.
Unagoja. Yaani unataka Biblia iseme Allah wa Qur'ani ni Mungu wa kweli. Kwanza Allah si jina, ni sifa. Kusema tu Allah ni kusema Mwenyezi Mungu. Unaona eh? Nitajibu tu saa hii. Wewe ngojea. Wewe tulia. Alafu sasa tunaulizana sasa. Hapa tuko na Allah wawili kulingana na lugha. Kiarabu, Mwarabu akisema Mwenyezi Mungu kwa Kiarabu anasema Allah. Kwa hivyo tukisoma Biblia ya Kiarabu mahali kumeandikwa Mwenyezi Mungu itaandika Allah. Sawa eh? Sasa tulikuwa tunaulizana Mwenyezi Mungu wa Biblia na Mwenyezi Mungu wa Qur'ani yupi wa kweli? Hiyo ndio ilikuwa mada. Sasa mimi nikitoa kwa Biblia ya kwamba Mwenyezi Mungu wa Biblia ni Mungu wa kweli, basi nyinyi Waislamu wote mkuje kwa kanisa mara moja. Kama hivyo ndio mnataka. Msomaji?
Mwalimu,
Sasa mimi nitawatolea, hebu nisaidie Wathesalonike wa kwanza 1:9 na 10. Yaani mimi hiyo ninatoa cash. Hakuna andiko ala wa Biblia si wa kweli. Lakini Biblia inasema msiwe na miungu mingine, muwe na Mungu tu mmoja aliye hai, aliyeumba. Shida ya Waislamu, mumemwacha Mungu wa kweli aliye hai, aliyeumba, mkaenda kuabudu Mungu asiye wa kweli, asiye hai, asiyeumba. Hiyo ndio shida yenu. Soma andiko.
inasema Wathesalonike wa kwanza 1:9, ndani ya kitabu ambacho hakihitaji bismillahi kikatukuka.
Ehe. Ndio. Kimetakasika. Unajua Qur'ani mpaka useme a'udhu billahi mina shaitani rajim. Yaani una
Unasema Mungu akukinge na shetani. Haya, inasema kwa kuwa wao
Ehe. Yaani Qur'ani ukisoma mpaka shetani akuinde. Ehe.
wenyewe wanatangaza habari zetu kwenu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu,
Ndio. Ehe. Jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu, kama vile tumeingia hapa Kakuma. Jinsi kulivyo kuingia kwetu ehe,
kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu
na jinsi mlivyomgeukia Mungu, mkaziacha, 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 alafu
mkaziacha sanamu sanamu sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, wa kweli,
Mungu aliye hai wa. Kwa hivyo Waislamu wa Kakuma wageukie Mungu wa, wasitumikie masanamu.
wa kweli, masanamu.
Hiyo ndio Injili, ndugu zangu. Hata kiboko ya Wakristo amesema ni hapo hapo.
Nimekubali
Nimekubali. Sasa yeye ananiuliza swali katika mada yake, anauliza Dasha, naomba uniambie Mungu wako anaitwaje? Nitatoa Mungu wangu anaitwaje, alafu nikugeuzie kibano, Mungu wenu anaitwaje? Kwa sababu ara si jina, ara si jina, ni sifa, ni kusema Mwenyezi Mungu. Si mmetoa nyinyi wenyewe? Ala maana yake Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sasa huyo Mwenyezi Mungu wenu anaitwaje? Ama ni nameless?
Hiyo ni kibarua.
87 Zaburi inasemaje?
87:13 inasema 87
13 87 13 kweli? Anipe nisaidie basi 6:2 kutoka.
6:2 Kutoka
Kama si 87 89 13.
89:18
That 18.
Inasema inasema maana ngao yetu na Bwana.
Inasemaje? Hawana 6:2 kutoka.
Inasema 6:2 Kutoka inasema hivi,
Inasemaje? Ama Zaburi 83:18.
inasema 83:18
83:18. 83:18.
inasema hivi, wajua ya kuwa
Inasemaje? Wajue ya kuwa
wewe uitoe jina lako
wewe uitwae jina lako ate nani?
Yehova, Yehova
Haya basi, nitawagoja tu kwa dibaji. Mimi najua lazima wataenda. Na wagoja hapo ni wapigilie mshumari wa inchi 9. Sasa Mungu wetu
ana jina, ana jina.
anaji. Mimi naomba leo ipatikane hapa Kakuma jina la Allah anaitwa nani?
Tukuwa Waislamu.
Yaani leo nitaswali na wao Kwa msikiti.
Mimi nitaitwa Abu Jahal.
Na hiyo ni jina balaa naye. Sasa dakika zimeisha eh? Haya sawa, karibu.
Haya. Du. Yaani swali dogo tu mtu unakuja unasema oh, du. Maskini sana. Mimi namuonea huruma kwanza mwenye amekuleta hapa. Kwa sababu ameingia du. Hata nisiseme. Soma hiyo kwa sababu gani kasema sijui huu Allah hana jina 17:110 nimfundishe jina ya Allah alafu nitambe sasa kwa sababu uwanja ni yangu sasa hii. Soma hiyo.
17:110 Qur'ani.
Aha.
Kul ud'u Allaha, sema muombeni Mwenyezi Mungu.
Aha. Subiri kwanza.
Muombe kwa jina la Allah.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Ukisikia jina la inamaanisha nini? Tatizo shule, lakini sasa hii ana bahati kwa sababu gani kaja kufundishwa hapa Kakuma? Na hapa Kakuma kuna walimu wengi tu wa kufundishwa. Kasema sijui huu mimi nina muumba, hebu soma muumba wake ni nani?
Muumba wake ni nani?
54:5 Isaya.
54:5 kitabu cha Isaya kinasema, kwa maana muumba wako ni mume wako.
Hamjui? Kwa maana ni nani? Huyu ni Mungu wake, ni mume wake. Ndio maana anasema oh, Mungu ni Bwana. Takbir!
Allahu Akbar.
Asije kurudia kusema Mungu ni Bwana. Kwa sababu gani? Kila mara anarudia tu. Mimi nilikuwa namwacha kwa sababu hata nilikuwa nimeweka kiboko yangu pale nimhurumie tu, lakini sasa nimeamua kuja na kiboko. Sijui nimcharaze, acha tu nimcharaze na maana.
4:21 Korinto wa kwanza.
Hebu Acharazwe.
Acharazwe. Hivyo hivyo.
Hebu nipe hiyo kwa sababu ni tamu sana, siwezi kuacha.
Hivyo hivyo. Wacha nisome kwa utaratibu.
Soma kwa upole pole
ili asiwapeleke watu kanisani.
Aelewe.
4:21 Korinto wa kwanza inasema.
Alafu anasema mimi nitakuwa Muislamu. Kwanza sisi hatuna haja na yeye. Kwa sababu gani? Akiwa Muislamu tutasumbuana tu kule peponi.
Inasema
mimi mwenyewe nataka kuoa wake wengi kule peponi, lakini yeye akiingia pale atatunyima.
Inasema mnataka vipi?
Mnataka vipi?
Nije kwenu na fimbo?
Nije kwenu na fimbo?
Au nije kwenu kwa upendo?
Unaona?
Ni swali.
Acha nisiongee tu mwalimu, unajua vitu vingine bwana. Kwa hiyo hapa swali hajajibu. Niliuliza swali, wapi andiko kwenye Biblia inasema Allah sio Mungu wa kweli? Katoa?
Hajatoa.
Njoo utoe hapa, acha malalamiko na uje uliza swali hapa.
Okay, haizuru. Haya. Sasa kwa sababu mimi swali nilikuwa nishajibu, ninataka niweze kuuliza swali na kama dakika zangu zitabakisha nitaweza kurudi katika kile ambacho amedai hajajibiwa. Mimi kwanza nimetoa, hebu rudia Wathesalonike wa kwanza 1:9 na 10. Mimi naomba leo ipatikane andiko Allah ni Mungu wa kweli aliye hai. Basi mkutano iishe. Allah ni Mungu wa kweli aliye hai. Soma andiko hilo.
Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai, wa kweli, wa kweli,
Ndio. Nani? Safi. Mungu aliye hai Ati nani? Mungu aliye hai wa kweli.
wa kweli.
Kwa hivyo Wakristo leo wakiulizwa Mungu wao watasema Mungu wao yuko hai na ni wa kweli.
Wa kweli.
Mimi naomba andiko Allah ni Mungu wa kweli na ako hai.
Asalamu alaikum.
Hakika hakika ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa haki.
Hakika hakika ndio Mwenyezi Mungu Ni Mungu wa haki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa haki.
Hiyo ni Kiarabu, Kiswahili ni Mungu wa kweli.
Ndiyo ikuisema hak dhalika bi anna Allaha huwa alhaq. Hivyo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa kweli kwa Kiswahili.
Aha.
Si ndio hivyo?
Ni hivyo kwa sababu, lakini hajasoma Kiarabu, atakuja kupinga hapa.
Shida ni Kiarabu. Nenda madrasa tukufundishe Kiarabu sasa. Ufike, sisi ni walimu wa madrasa huko tunafundisha bure. Sasa amekuja hapa kutuambia kwamba anataka andiko kwanza, tumeshamjibia andiko. Alafu ya pili ni kumfundisha huyu Yehova huyu. Wewe umekuja hapa kudai Mungu wako ni Yehova, umesoma kitabu cha Kutoka 6. Hebu tuanga Zaburi 68:4. Alafu atuambie na huyu ni nani?
Zaburi ngapi?
68:4.
68:4 Zaburi inasema.
Inasemaje?
Usitufundishe kazi. Ngapi mwalimu?
68:4 Zaburi.
Muimbieni.
Hapana.
60 na ngapi?
68:4.
Ni hiyo mwalimu.
Ndio hiyo hiyo. Hapana, 64:8. Hebu pige.
64:8.
Ndio.
Ndivyo watakavyo kuanza ulimi wao.
Ndio. Hapana, andiko ni 68:4. Kwa jina la Yahu. Yani inasemaje? Endelea kidogo. 68:4. Ama Biblia inakupiga chenga kwa sababu haina bismillah. Ama Kiswahili kimeisha. Tuendelee mwalimu wangu. Muda unaenda. Ama achana na hiyo. Naona inakupiga chenga kidogo. Umeiona?
Mwalimu, Unajua ulikuwa unasahau hata.
Naam.
Anasema waache wapige dibaji, tunapiga hiyo dibaji.
Oh, dibaji.
Kama yeye ni mwanaume aje arudie.
Pige sasa.
Hatuna huruma sisi, tunakufuata pale pale.
Endelea.
Inasema, Hivyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Inasemaje? Hii ndiyo kazi yenyewe Ndio.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndio. Endelea. Endelea.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba jina la Mungu Agano la Kale.
Ndio. katika Umeelewa? Jina la Mungu katika Agano la Kale tumuite Mungu, tumuite Yehova.
Inaendelea mwalimu.
Wakachanganyikiwa, endelea.
Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Au Bwana Mungu.
Au Bwana Mungu. Na yote haya ni maandiko. Wakasema tumuite Yehova au tumuite Bwana Mungu. Wakasema huyu ni Bwana. Ndio hapa kaleta kitabu cha 45:6 kitabu cha Isaya. Bwana wako ndiye muumba wako. Wa kwanza huyo akasema Bwana ni muumba na huyo Bwana ni Mungu. Walikuwa hawajui jina la Mungu litaitwaje. Wakaja katika kitabu cha Kutoka 6:2 wakaanza sasa kuandika. Wakaandikaje? Musa anamwambia Mungu ya kwamba wewe sasa nitakapokwenda kwa mataifa ya wana wa Israeli nikawaambia jina lako ni nani? Mwenyezi Mungu akasema utaniita ukawaambie mimi jina langu ni Yehova. Mara ya kwanza kalificha jina lake. Wapi? 3:13 Kutoka. Endelea.
Akutoka Wahuru.